Vizuri, nafikiri kilicho nileta huku kimekamilika, kwa ni jambo zuri.
Wakati tunazungumza kabla ya mchezo ulisema utatoa pasi ya goli. Mungu amekujalia umekuwa mchezaji bora katika mchezo huu wa leo. Unajisikiaje kwanza mbele ya Wazanzibari, lakini katika mchezo mgumu kweli kweli?
Siku zote napopata nafasi ya kucheza, ya kuwa uwanjani, najitahidi sana niweze kuwa bora. Nafikiri nilikuahidi assist lakini imeshindikana. Lakini nimekuwa mchezaji bora kwa maana kwamba nimefanya vizuri. Kwa hiyo nafikiri lengo langu limetimia. Yeah.
Mashabiki walikuwa wakishout kwa makofi na shangwe kila ambapo unagusa mpira. Hii kwako ikoje Zimbwe, tuelewe?
Kwangu nimepokea kwa ukubwa, lakini niseme tu kwamba Wazanzibari ni watu wenye upendo sana, ni watu ambao wanapenda sana mpira. Kama unavyoona kwamba jambo la Feisal limekuwa ni jambo la watu wote, wamejitokeza kwa wingi sana, wamekuja kusupport kwa wingi sana. Kwa hata sisi ambao tumetoka bara kuja kusupport, yani kazi kwetu imekuwa ni rahisi sana. Kwa hiyo niseme tu kwamba watu wote wawe na umoja, wawe na upendo kama wenzetu wanavyofanya. Kwa hiyo ikitokea na chance kwa mtu mwingine au sehemu nyingine yoyote, watu wajitokeze kwa wingi kusupport.
Mara kadhaa umekuwa ukimkaba Fiston Mayele, ukimkaba Feisal, leo umecheza nao timu moja. Umeonaje namna ya kuwa kama timu moja na kushirikiana kwa pamoja kutafuta ushindi?
Kwangu ilikuwa ni jambo jema. Nafikiri kucheza na striker bora ni jambo zuri, na kwangu kikweli imekuwa ni jambo la kuvutia, hasa nimecheza na Feisal, nimecheza na Fiston, nimecheza na watu wengine. Kwangu imekuwa ni nafasi nzuri sana. Nafikiri pia ukiachana na swala la kucheza, pia tunabadilishana mawazo. Mchezo wa mpira sio mchezo, yani sio vita, ni mchezo wa burudani, lakini pia ni mchezo wa umoja. Kwa hiyo licha ya tumekuja kutoa burudani Zanzibar, lakini pia tumepata nafasi ya kuzungumza mawili matatu.
Kuna ugumu wa kumkaba Simon Happy God Msuva?
Ugumu upo sababu ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mwenye kasi, ni mchezaji mwenye akili. Kwa hiyo ugumu ulikuwepo, lakini pia kama unafahamu hii ni mechi ilikuwa ni ya hisani, ya burudani tu. Tupo hapa kwa ajili ya kuchangia wamama wajawazito, lakini pia wasiojiweza.
Mimi nahisi dakika 90 za leo Mohamed imetosha kuangalia kiwango cha Feisal ambacho hata wewe ulisema umekimiss. Je, Feisal anaenda kuongeza changamoto gani ndani ya Azam FC pindi atakaporudi katika timu yake?
Niseme tu kwamba Azam amepata mchezaji mzuri, ni mchezaji kijana, ni mchezaji ambaye bado anaendelea kujifunza, lakini ana talent kubwa sana. Kwa hiyo wamepata mtu sahihi, nafikiri atawasaidia.
Mo, wakati unacheza uwanja ulikuwa ukipiga kelele sana kuonesha ule uwezo wako ambao unaonesha. Kuna wakati ulipigwa pasi ukatuliza kama Ronaldinho ama Neymar Junior. Nini ambacho ulifikiria katika akili yako ukafanya yale mambo?
Kama nilivyosema, hii ni mechi ya hisani, ni mechi ya burudani. Tupo hapa kwa ajili ya kutoa burudani kwa wananchi. Kwa hiyo kile mtu ambacho ulichokuwa nacho unafanya, kama ulivyoona kina Fei walikuwa na watu kanzu nini, vitu vingi, vitobo nini, ndio burudani yenyewe, watu wameenjoy, lakini pia ule umoja wetu ambao kuja hapa kwa ajili ya kuchangia jamii tumeukamilisha vizuri.
Mnaelekea Morogoro sasa, timu Kibwana na timu Dickson Job. Waahidi watu wa Morogoro burudani, lakini pia kwa timu yako.
Kama nilivyosema awali kwamba jambo la mchezaji yoyote ni jambo langu. Nafikiri wachezaji sasa hivi tumekuwa na watu wa kusapotiana sana. Sasa kwenye vitu kama vya kijamii ni vitu vizuri sana, ni vitu vya kusapotiana. Kwa hiyo nitaendelea kusapoti jambo lolote ambalo lipo mbele kwa mchezaji yoyote. Kwa hiyo baada ya mechi hii nitaelekea Morogoro inshallah tarehe 30 kwa ajili ya kusupport timu Kibwana na timu Job.
Kabla hatujamaliza,